Nataka nikwambie sakata la kuvuja kwa mkanda wa ngono mwaka 2017, Kevin Hart ameshtakiwa na mwanamke ambaye anafahamika kama Montia ambaye alionekana pamoja na mchekeshaji huyo. Mwanamke huyo amemshtaki Kevin Hart akidai dola milioni 60 sawa na bilioni 137.9 za Kitanzania. So bibi huyo anadai pesa hiyo kutokana na uzembe wa kuvuja kwa video hiyo, lakini pia kuvunja sheria ya faragha kule nchini Marekani. Montia amedai mchekeshaji huyo maarufu na wenzake, jamaa ambaye anafahamika kama Jonathan Jackson, walifahamu kila kitu kuhusiana na video hiyo na kwamba Kevin Hart alimtuma Joe kwenda kutega kamera kabla ya wawili hao kuingia kwenye chumba cha hotel, hii ikiwa ni mwaka 2017. Sasa hoteli hiyo ilikuwa pande za Las Vegas, lakini Kevin Hart alifanya hayo yote kuvujisha makusudi ili kutengeneza boost kwenye ziara yake ya ucheshi ambayo inakuja soon. Shauri lake limeeleza hivyo. Kama unakumbuka ni kwamba Kevin Hart alishawahi kukiri hadharani kwamba yumo kwenye video ile ya ngono na kumwomba radhi mke wake ambaye anafahamika kama Eniko ambaye alikuwa ni mjamzito kwa kipindi hicho, lakini pia alikataa kuhusika kwa namna yoyote ile kwenye kuvujisha mkanda huo. Hii ni moja kati ya story kubwa ambayo umeipata right now kupitia GetToKnow ya Dozen Selection. Usisahau kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye Instagram Dozen Selection.